A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi haqqa hamdihi wa nusalli wa nusallimu ala khairi anbiya'i wa rusulihi Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Islamu, leo tunaingia swali la saba. Swali la saba anauliza, anasema hivi: adatu Zubaidata fil haidhi khamsatu ayamin wa fil yawmi sadisi ra'at tawabi'a buniyatan au ma tusama bil qudra fama alladhi alayha fi'luhu, kwamba Zubaida ada nini, kawaida yake hesabu yake ni siku 5 ya hedhi, ndio desturi yake. Katika siku ya sita akaona maji meusi yale, kwa sababu kesi ya maji hii wanawake wanatokea sana, wasichanganye mambo ya damu na maji. Kwa hiyo siku ya 5 imeisha, ya sita akaona maji meusi, afanye nini sasa mwanamke huyu? Ajawabu anasema in kanat adatuha khamsata ayami, ikiwa desturi yake ni siku 5, wastamarrat maha tawabi'u, sawa, na baada ya siku 5 ikaendelea akatokwa na hayo maji meusi ambayo inaitwa viambatanishi, kabla ru'yatiha lituhuri, kabla ya kuona alama yake ya kutoharika, maana hajaona ute mweupe wala hajaona ukavu, sawa. Kakuta siku ya 5, ya sita badala ya kuja kutoharika kuona alama, yakafata hayo maji. Fatantadhiru fi tawabi, atasubiria kwa hivi viambatanishi vilivyopata 24 saatan, atasubiria saa 24, yani siku moja kamili. Thumma taktasilu wa tusalli, baada ya hapo atakoga na atasali. Maana yake nini? Kwamba yeye ni siku 5 mfano, halafu siku ya sita ilitakiwa siku ya sita ije alama ya kutoharika, kama ni ute mweupe au kavu akoge, lakini siku ya sita yakaja hayo maji, kwa inabidi hayo maji ayape nafasi masaa 24, alafu ndio aje akoge. Umenifahamu vizuri eh? Na aanze kusali. Aseme kwamba mimi nimetoka katika hedhi, yamekuja maji pote ile ambayo mimi nakoga. Inatakiwa uone alama, kama ni maji yanaendelea subiri saa 24, ndio baada ya hapo napewa hukumu ya kukoga. Wa in kanat iktasalat qabla dhalika fatawabi'u laha hukmu at-tuhri bima annaha subikat bi-tuhri. Lakini inawezekana huyu mwanamke ada yake ni siku 5. Hii ni ziada ya swali. Jawabu tayari kishamjibu, lakini anazidi kumfanulia kidogo. Inawezekana mwanamke desturi yake ni siku 5, sawa. Siku ya sita akaona alama kutoharika, halafu akaoga. Alivyokoga, sawa, siku ya saba yakaja maji, sawa, basi hakuna kesi. Maadamu ya maji yamekuja baada ya yeye kukoga, baada ya kutayari kutoharika, yale maji hayapewi hukumu ya hedhi. Na haya maswali yanafanana fanana, na nyuma tumejibu swali kama, lakini alikuwa na mfano huu, sawa. Kwa hiyo huyu yakija maji anatakiwa aangalie, nimetoka katika hedhi yeye, nimeshatoharika bado nasubiria saa 24. Lakini nimetoka katika hedhi, nimeshatoharika, alama yangu imekuja vizuri, nimeshakoga na kadhalika, maana nimeshatoharika. Yakija maji asijali, ajisafishe, aendelee na mambo yake mengine, sawa. Yeye anatakiwa haya maji ili ayape hukumu ya hedhi, inatakiwa baada ya siku zake kuisha, siku inayofuata badala ya kuona alama aone maji. Asema sasa hapa kama ni hivi, inabidi sasa achukue hukumu ya kusubiria, halafu baada ya hapo ndo aje akoge. Na kusubiria ni masaa 24, yauman wa laila, siku moja kamili. Mnifahamu? Baada ya hapo atakoga zake inshallah, halafu mama mwingine atafuata. Ama yakija yale maji sawa, baada ya kutoharika, yani siku zake ni 5 au ni 4, kila mtu ana siku zake, au siku zake ni 6, siku ya 6 imefika, ya 7 akaona alama ya kutoharika, akaoga zake, siku ya 8 ndo akaja maji, asijali, ameshatoharika, hayo maji yanakuja mengine, yanapewa hukumu ya kitu safi, si hedhi. Shukran, jazakumullahu khair.